Vijana oye! Mnasikia naitwa kijana power na nyinyi mnakaa wazee. Naongea na wazee ama na vijana? Haya, tuanze. Vijana oye! Vijana ria! Vijana tibi! Wazee kukukukuku. Bas, nimejua kumbe wengi ni wazee. Bas, asante sana Mheshimiwa Profesa Oundo Christopher Mudenyo. Huyu mbunge wenyu ni shujaa. Hakuna bunge la kitaifa linaweza anza na liishe bila Profesa Oundo kuongea. Pigia yeye makofi bwana. Kama hamjui, I'm his colleague, I can tell you. Hata speaker hawezi peana mswada ipite kabla ya kusema Profesa Oundo, are you okay? If professor is sick, kama anakohoa, hiyo mswada itapita. Mpaka apone ndio speaker apitishe mswada. Pigie makofi pili. I want to thank the people of Funyula for electing Professor Oundo. It takes generation to get such a good leader. Anaweza kuwa anatembea polepole, hayuko sharp kama sisi, but the guy has education. Ako na hekima. And the person ako na principle. Hakuna wabunge wengi, hata wale wa ODM sasa wamekuwa vifaranga wa Ruto. Huyu jamaa amekataa. Bwana, watu wa Funyula, mjipigie makofi kwa kupeleka huyu jamaa bunge. You can never get such a principled leader ever. Na watu wanalia sana wanapopoteza kiongozi kama huyu. Wale wanajua umuhimu ya kuwa na kiongozi ambaye anaangalia kwa president kwa uso na anamwambia president, I respect you but you are wrong. That is Oundo for you. Thank you very much, Professor. Tuendelee hivyo hivyo. Na mimi vile mmesikia, pia mimi si mchache. Si mnasema hapa mimi am the only MP who has never ever met William Ruto. Sijawahi kutana na huyo jamaa. Namuonea kwa view sasa. Hata hao wananchi wamekutana na William Ruto kuliko mimi. Nyinyi pia mnatulet down bwana. Wachaneni na huyo mtu, hata msiende kummeet. Sawa sawa? Na sio kwa sababu namchukia. The people of Funyula, we have had presidents in this country. Tumekuwa na Jomo Kenyatta. Unaangalia unapata yeye ni wale watu ambao walipigania uhuru. There is a something to that name. Unaangalia Mwai Kibaki, unaona huyo ni mtu ambaye alipigania mambo ya economy. There is something to his name. Unaangalia Uhuru, alipigania mambo ya bypasses na highway, Nairobi Expressway. Unaangalia Moi, kuna maziwa nini walikunywa, si ndio? Sasa ukiangalia Ruto unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Ukiangalia Ruto unaona risasi, eh? Alafu nini tena? Alafu mnataka sisi vijana wadogo twende tupige magoti kwake. Na tukiongea wanasema ati Caleb hauna experience. Ati wewe you do not. Mimi nimepewa kura na chama cha ODM Trans Nzoia, mahali ambapo kuna Ford Kenya na UDA, na wamenichagua mara ya pili. Mara ya kwanza inaweza kuwa ni bahati, si ndio? But mara ya pili watu wa Trans Nzoia, watu ambao wameelect Caleb Amisi ni wa Kenya ama wanatoka Burkina Faso? Watu ambao wamepea kura Babu Owino wanatoka Zimbabwe ama ni wa Kenya? Watu ambao wamepea kura Gathoni Wamuchomba wametoka South Africa ama ni wa Kenya? Watu ambao wamepea kura Clive huyu Mkisii ameongea hapa saa hii, watu wamempea kura wametoka Togo ama ni wa Kenya? Watu wamepea kura Obadia, huyu kijana ambaye ni in wenyu hapa, wametoka kule Ghana ama ni wa Kenya?
Na wambea amepea Sifuna ni wametoka Afghanistan ama ni wa Kenya? Sasa kwa nini mseme hawa vijana hawana experience? Hapa babu akisimama hapa na William Ruto, hiyo laini bwana, hata asubuhi saa 2 tutakuwa tumemaliza kweli. Alafu ongeza hapo Sifuna, alafu ongeza hapo Caleb, alafu mama wetu shujaa hapa Gathoni wa Mjomba. Bwana, si huyu Kasongo atakuwa asubuhi ako pale Sugoi. Hawa vijana waendelee wasiendelee? Mnatupea nguvu tuendelee. And we want to tell the youth of this country. Saa hii tumeanza hii vuguvugu na hii vuguvugu mimi ndio nimeanza kule Sabuti. Tukaanza na mkutano ya wamama. This is our second public meeting ya Kenya moja. Wengi wameanza kusema hii ni third force. We have refused. Media mko hapa. Ule media ambaye anaandika hii ni third force, wananchi muangalie huyo media, si ndio? Hii inaitwa the only force. Na ukiona hiyo jina ni ngumu, sema Air Force One. Hiyo iko sawa? Mnasema Air Force, Air Force. Sasa mambo ya third force inaishia hapa Funyula. Amen. Sawa sawa. Hii ni Kenya Air Force One. Vijana mko tayari? Kama mko tayari beba mkono nione vijana wote wa Funyula mko tayari? Wazungu, kuna mzungu anaitwa Benjamin Disraeli. Alisema the youth of a nation are the trustees of posterity. That a nation cannot develop without the charisma, the enthusiasm, the innovation, the energy of the young people. Kama umesikia kizungu sema amen. Na hawa vijana wamejipanga. Ukitaka useme hatuna experience, ukisikia mzee amesimama anasema ati sasa vijana hawana experience ya kurani nchi, tunasema experience ya kuibia watu share hatutaki. If that is the experience we do not want. Experience ya ufisadi, corruption Kenya mzima, we do not want that experience. No, thank you. Experience ya ukabila, ati ni lazima uwe Mkalenjin ama Mkikuyu ama hii kabila ungana, hii kabila mtengeneze nchi. We do not want that experience. No, thank you. Experience ya kuibia watu ukitanganya unawajengea manyumba za ghorofa. Mimi nimepita hapa kwa msitu naona nyumba karibu inatoshana na ile mlima ile. Nashangaa nani ataishi kwa hii nyumba hii. Experience ya kudanganya wananchi kuwajengea nyumba zinatoshana na mlima na ziko empty, hatutaki. Experience ya kuua watu, vijana wadogo. President anasimama anasema vijana wachapwe risasi. Hatutaki hiyo experience. Experience ya kuiba mali ya serikali. And we want to warn, huyu Clive amesema Aden Duale anaenda nyumbani. Kwa sababu Ruto ameshindwa kuwatoa, sisi tutamtolea hawa watu. Hata kama mnaenda nyumbani, tunawaomba acha Wakenya wakiwa hai. Mmeiba kila kitu, lakini afya wachia Wakenya. Mlitupata tukiwa hai, tafadhali mkienda Sugoi mtuache tukiwa hai. You cannot destroy the health of a nation. Hii ndio uhai wa kila mtu. Hata unaweza iba mabilioni, ukose kujenga barabara, ukose kujenga mashule, lakini kuiba pesa za wagonjwa, huyo ameshikwa na kichaa. He is not a normal person. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Niongee, niendelee ama niache? Niendelee ama niache? Niendelee kunyorosha Kasongo ama niache?